Karibu sana katika Melissa TV Kenya. Kumbuka tunaangazia masuala ya kiafya katika runinga yetu ya Melissa TV Kenya kwa siku ya leo, ambako leo hii tuko na kijana barabara ambaye anaitwa Thaddeus. Bila shaka anatoka upande wa Kisii. Thaddeus amenishangaza sana, maanake anasema kwamba hajui gavana wa Nairobi naibu wake ambaye anasema naibu wake ni Edwin Sifuna. Sasa nachanganyikiwa kidogo kama Sifuna ni naibu wa gavana wa Nairobi na seneta wa Nairobi ni nani, lakini hilo ama huo ni mtihani ambao bila shaka mimi nawaachia nyinyi kama watazamaji, mtakuwa mnaweza tu kujibu, manake wengi wanasema kwamba hawaelewi deputy governor wa Nairobi ni nani. Thaddeus, leo katika kwenye meza yetu ni masuala ya kiafya. Je, ni nini ambacho kidogo unaweza sema kuhusu afya?
Tukiangalia afya katika miili yetu, sometimes inategemea na chakula ukikula kama binadamu. Number one, kuna watu wengine ambao wanatumia vyakula ambayo kuna wengine wanatumia madawa kwa miili yao. Ukisoma the First Corinthians hiyo 6 verse 20 inasema our body is the temple of God. Mwili wako ndio hekalu la Mungu, tunza mwili wako, pea chakula ambayo inaabudu Mwenyezi Mungu. Inampea sometimes watu wengi ambao ni wao ndio wanajiletea magonjwa kwa sababu ya hiyo chakula wanatumia. Kuna watu wengine ambao wanatumia effect of drug abuse. Effect hiyo inawaletea nini? Madhara kwa maisha yao.
Sawa, maanake tuko Nairobi, wacha tuangazie hali ya kiafya kiujumla katika jiji la Nairobi, haswa hapa penye tunakaa upande wa Embakasi ya Kusini.
So number one, tukiangalia katika maisha ya binadamu, afya katika miili yetu inategemea na chakula ambao unatumia. Number one, kama wewe unatumia chakula ambao hujui hiyo chakula inatengenezwa aje, kama wewe unajua hiyo chakula tengeneza ambao hujui mahali inatafanya nini inatoka. Ndio tunaangalia ya kwamba sometimes Wakristo sisi kama sisi jamii ya Nairobi, sometimes watu wengi ambao wanapata magonjwa kwa sababu ya chakula ambao wanatumia nini, chakula ambao si zinakuwa tofauti inawaharibia, ndio unapata watu wanajiletea magonjwa wao wenyewe wanatafuta magonjwa. So tukiangalia sometimes kuna wengine ambao wanatumia masukari, sukari, unajua sometimes hujui hiyo sukari, wengine kutengeneza jui chai, hiyo sukari ifanye nini? Mtu ananunua maziwa ya Nairobi hapa ya chemshi ikuwe mzuri, so anapata nini? Anajiletea magonjwa. Anaweza kusema ni yeye ndiye anajiroga yeye mwenyewe kwa sababu ya nini? Ya kutumia hiyo vitu ambayo.
Siku zote katika jiji la Nairobi kumekuwa na kuzuka kwa magonjwa ya kipindupindu ambayo bila shaka ni ugonjwa ambao umekithiri sana haswa katika mitaa ya mabanda. Je, kipindupindu tunaelewa fika kwamba inatokana na mazingira machafu. Wewe kama mkazi wa hapa Nairobi, unaweza sema vipi ama uko na kauli gani kuhusiana na kutokomeza gonjwa hili ambalo bila shaka ni lenye ambalo linaumiza watu wengi?
So number one, tukiongezea hapo tuseme ya kwamba Nairobi itengenezwe vizuri. Number one, kama tuseme kama gavana wa Nairobi, kazi yake inafanya nini? Iko chini kwa sababu ya nini? Kuna mazingira ambayo tunatoka hapa Nairobi, unapata mazingira inakuwa mbaya mbaya. Unaona matakataka, maji sio mazuri, so unapata maji ingine inakwama. Hiyo sometimes inaleta hiyo magonjwa ya kipindupindu, ndio unapata konali inakuwa kwa sababu hiyo maji inakuwa inaleta ugonjwa. Sasa sometimes hiyo ndio isikuwe changamoto kwa serikali ambayo iangalie hiyo mazingira.
Juzi tuliona yule ambaye anasimamia mazingira katika jiji la Nairobi ambaye ni bwana Geoffrey Mosiria akiwa pale kwenye mto pale karibu na Embakasi pale kwenye reli akijaribu kuwasihi wale wamama ambao wanaosha yale magunia kisha baadaye kuyarudisha kwenye soko watu wakanunua, akiwa anawasihi kwamba wasifanye hivyo, maanake inaleta mazingira mbaya na watu wanapata magonjwa kutokana na hilo. Je, ulipata kauli hiyo?
Nilipata hiyo kauli, lakini number one, ukikataza hao watu, unajua hiyo ndio riziki yao, wanafanya nini? Wanapata. Sababu ukianza kuambia usifanye hiyo, watapata kauli nini? Kama serikali ni lazima ufanye nini, uwasaidie, wafungulie kitu kingine watafanya ili waweze kupata hiyo kauli ambayo itawasaidia kwa jamii zao waweze kuendelea. Hiyo ndio biashara yao wanafanya nini? Wanategemea.
Bila shaka anaposema kauli anamaanisha kwamba kile kiinua mgongo ambacho bila shaka hawa mama wanapoosha yale magunia kisha baadaye wanayarudisha kwenye soko ni wanapata kiinua mgongo ambacho wataweza kwenda nacho kwenye nyumba kisha baadaye wakakitumia kama kitu ambacho wataweka kwenye meza wakaweze kukitumia siku za hapo baadaye ama siku ya hiyo tu siku ambayo bila shaka wamepata kile kitu kidogo. Lakini bwana Thaddeus, ni wazi kwamba kuna shughuli mingi tu ambazo serikali kama haswa serikali ya kaunti ya Nairobi imeweka kuhakikisha kwamba mikakati mingi tu kuhakikisha kwamba mazingira ni masafi. Maanake tunaona wale watu wa Climate Works, tunaona wale vijana wa Sakaja wanafanya kazi ya kusafisha hapa na pale, lakini licha ya hayo bado kuna nafasi nyingi ambazo zinaonekana bado kuna udhaifu tu wa kimazingira.
Number one, tukiangalia sometimes hii serikali yetu tunasema ni ukweli, lakini kuna mahali wanafanya, kuna mahali ingine, kuna mahali vijiji vingine wanafanya nini, wanasahau. So ya kwamba tukiambia katika hii mwili yetu, hii mwili yako ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Mwili yako ikiwa hekalu la Mungu, tunza mwili yako, upe chakula ambayo inasaidia iweze kupea ili tuweze kuwa sisi kama sisi wa jamii ya Nairobi.
Sometimes hii maji ukipata maji, chemsha maji sometime. Tukiangalia katika hata Biblia, tukiangalia kuna vijana ambao walikuwa Shadrach, Meshach na Abednego, ukisoma the book of Daniel chapter 1 verse 8 nasema ya kwamba Daniel ambao walikuwa walichukuliwa na mfalme akawaambia wakule ile chakula cha kifalme, lakini Daniel wao wakasimama imara wakasema tuwezi kutumia hiki chakula cha kifalme kia mfalme. Walikuwa unajua chakula ya mfalme, nyama ilikuwa, pombe zilikuwa, divai ilikuwa, kila kitu, lakini wao walikataa. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wanajua mwili yao, unajua hao watu ambao walikuwa wanajua huyu Mwenyezi Mungu ni nani. So wao wakasimama imara. Hata wakati huu walienda wakaambia huyu mtumishi tupe wa majaribu siku ngapi? 10. Wakawa peta kuliko wale walikuwa mfanya nini? Walikuwa wanatumia chakula cha kifalme. Afya zao zikawa nini? Zikaisha. So wale wakawa peta kuliko hao wengine ambao walikuwa wanatumia chakula. Wao kitu walitumia ni fruits and nini? Vegetables.
Kwa hivyo wanamaanisha kwamba watu wahakikishe kwamba wanachemsha maji, wanatilia dawa kwenye maji, hakikisha kwamba chakula ama kile chakula ambacho labda wamenunua pale sokoni kinawekwa katika mazingira yaliyo masafi, na kuhakikisha kwamba hata jikoni ile ambayo unatumia katika kupika hicho chakula basi imewekwa katika mahali pasafi ambako kila kitu kitakuwa ni kisafi.
Mboga na matunda.
Sawa sana. Ni Bwana Thaddeus hapa ambaye bila shaka tunaendelea tu kushauriana naye katika masuala ya mazingira haswa katika jiji la Nairobi ambako ni mitaa mingi sana ambayo imeweza tu kuathirika na sio magonjwa ya kipindupindu, sio magonjwa tu mbalimbali ambayo yanatokana na uchafu. Bila shaka shikilia hapo, tunafika tu kwenye kipindi kingine ambako tutakuwa tunaangazia swala hili hata kwa mapana zaidi. Asanteni.
Kumalizia,